Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakufanya uweze kupata update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie kabisa tu Diamondplatnumz ni moja kati ya wasanii wakubwa Afrika ambao walikuwa na mahusiano na mwanadada kutoka kipande cha 254, nikimaanisha TanashaDonna Oketch, ambao mahusiano yao yaliweza kudumu kwa muda mfupi mno, ambapo watu wengi walitegemea kabisa mahusiano yale yangeenda mbali sana, lakini bana kikatokea cha kutokea, mahusiano yale yakashindwa kwenda mbali. Hivyo kila mmoja akaamua kuchukua 50 zake, mwingine akapita kushoto, mwingine akapita zake kulia, ili mradi tu kila mtu achukue ustaarabu wake. E bwana, vitu kama hivyo huwa vinatokeaga kwa sababu tunajua mapenzi yanakuaga na vitu vingi vingi sana. Kwa hiyo sometimes kuna watu ambao wamekuwa hawaridhiani na mahusiano yao ambao wanakuaga nayo. Kwa hiyo kutokana na watu ambao hawaridhii mahusiano, basi kila mmoja anaamua ku move on, kila mmoja anaamua kufanya maisha yake ili tu na yeye pia aweze kujipa raha katika moyo wake. So kitu kama hicho hapo ni vitu vya kawaida kuweza kuhappen ama kuweza kutokea kwa mtu yoyote yule, kwa sababu kila mtu amekuwa na falsafa yake ama amekuwa na lifestyle yake. So Diamond na TanashaDonna Oketch ni kama vile walishindwana kwenye lifestyle, lakini pia walishindwana ambapo watu wengi tumekuwa tukijiuliza kwamba walishindwana vipi, lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye ameweza kujua. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba DiamondPlatnumz ameonekana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpitia mafumbo TanashaDonna Oketch pamoja na msanii mwenzake ambaye ni wa WCB Zuchu, kutokana na nyimbo ambazo wameweza kutoa, kwa sababu Zuchu aliweza kusema kwamba ameweza kupata habari kwamba kuna watu tunawakera. E bwana, umeona, na tunajua kabisa sasa hivi watu wengi wamekuwa wakizungumzia ama wakiwazungumzia sana TanashaDonna Oketch pamoja na Zuchu. So bwana, vijembe vya Zuchu na DiamondPlatnumz vimeonekana kabisa vikienda directly kwa TanashaDonna Oketch, na hii pia inajulikana kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya mwanamke wa DiamondPlatnumz ambaye ameshaachana naye, ambaye anatajwa sana katika midomo ya watu, na ndio maana vile vile watu wengi wakakoti kabisa maneno yale ambayo walikuwa wanayaongelea Zuchu na DiamondPlatnumz moja kwa moja alikuwa anaenda kwa TanashaDonna Oketch. Lakini unachoweza kutambua tu kwamba ama utakachoweza kukufahamisha tu ni kwamba TanashaDonna Oketch ni mwanamke strong na wala hatishwi na maneno ambayo yoyote yale ambayo yanaendelea, kwa sababu wao kama wao, Zuchu ni mtu ambaye anapata support kubwa kwa DiamondPlatnumz, lakini Tanasha ni mtu ambaye ni tunaweza kusema owner of the jungle, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa akifanya mambo yake yeye kama yeye. Kwa hiyo wewe ukimshindanisha au ukimwimbia vijembe kwake yeye haitamsaidia kitu, kwa sababu ni kama tu ndo unazidi kumboost, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli hanaga maneno hata kidogo. Wewe utafanya ufanyavyo, utamsema msemavyo, lakini at the end of the day yeye kama yeye anaendelea kufanya kazi zake, anaendelea kuhakikisha kwamba mtoto wake anaishi vizuri na yeye mwenyewe maisha yake yanakuwa safi. So TanashaDonna Oketch amekuwa bana akiwatuliza watu baada ya watu ambao wao kama wao wanakuja na fikra ya kuona kabisa wao wataweza kumchoma TanashaDonna Oketch, lakini at the end of the day tumemwona kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anakuwa strong, ni mtu ambaye anakuwa makini sana kutokana na watu kitu gani ambacho wanachoongea. So kitu hiko hapo kimezidi kumgea sana heshima TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch kusema za ukweli ni mwanamke ambaye anajielewa sana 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 sana. Kwa hiyo wewe kama wewe, kama utakuwa haujielewi na utajifanya kama TanashaDonna Oketch atakuchukulia attention, basi TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye hamgai mtu attention hata siku moja. So DiamondPlatnumz na Zuchu wameonekana kabisa wamempitia TanashaDonna Oketch katika ile nyimbo ya Litawachoma, yani inaonekana kabisa. Lakini pia katika nyimbo ya Cheche pia inaonekana kabisa kuna sehemu ambapo amempitia ama ameweza kupitiwa TanashaDonna Oketch. Na hii yote inatokea ni kwa sababu tu tunajua kabisa all in all, all the time tunajua kabisa TanashaDonna Oketch na Zuchu ni watu tu ambao wote wamekuwa wakiimba, lakini pia watu wengi wakimshindanisha sana Zuchu na TanashaDonna Oketch, na kila mtu akimgea credit mtu ambaye anampenda, lakini watu wengi wakiamini kabisa jinsi ya uimbaji wa Zuchu na TanashaDonna Oketch, TanashaDonna Oketch anaonekana akiwa juu sana kuliko hata Zuchu, na kitu hiko hapo ndicho ambacho nahisi kabisa WCB wanapata hasira kwamba ni kwa nini kama vile TanashaDonna Oketch anaonekana kuwa mkubwa sana kuliko Zuchu. Kwa hiyo hiko hapo watu kinawanyima sana usingizi, na kila mmoja akiamini kabisa why TanashaDonna Oketch anamzidi Zuchu. Kwa hiyo kitu hiko hapo kimewafanya kina DiamondPlatnumz wakiwa hawalali, wakiwa hawafanyi mambo yao, kuhakikisha kwamba tu Zuchu anakuwa juu ya TanashaDonna Oketch. Na kitu hiki hapa kinaonekana kabisa hata katika nyimbo zile pale inaonekana kabisa zimetolewa ili tu Zuchu aweze kushinda zile Afrima, kwa sababu sasa hivi atakuwa mmoja kati ya wasanii ambao watakuwa wana fuatiliwa sana na basi kikitokea kitu hiko hapo, basi hata yeye kwake itakuwa rahisi sana kupata attention na kuweza kushinda tuzo ambazo zinaweza kuhappen. So Zuchu mpaka sasa hivi ni msanii wa kwanza duniani ambaye ameweza kutrendisha video tatu kwa wakati mmoja. E bwana, kitu hiko hapo sio kitu kidogo hata siku moja. Unaambiwa kitu hiko hapo kimeweza kuvunja rekodi duniani kote kwamba ameweza kutrendisha video tatu kwa wakati mmoja, ambapo kitu hiko hapo kusema za kweli hakijawahi kutokea duniani mpaka leo. So kitu hiko hapo bwana ni kikubwa sana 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 sana, na ni kitu ambacho kusema za kweli kimemgea respect kubwa sana Zuchu. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakimponda sana Zuchu na DiamondPlatnumz kwa kitendo ambacho wameendelea kumwandama sana ama kumsakama TanashaDonna Oketch, lakini TanashaDonna Oketch akionekana kabisa hana habari na mtu, lakini wao wakionekana kama vile wanakuja wanaingia katika maisha yake. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kibaya sana katika maisha ya TanashaDonna Oketch, lakini pia kwa sababu TanashaDonna Oketch anaonekana ni cool girl, kwa hiyo hahitaji sana ule utata utata, mzozo mzozo, yani kiufupi TanashaDonna Oketch ule uswahili yeye amekuwa hauwezi. Kwa hiyo ukimfanyia uswahili TanashaDonna Oketch ni kama vile unamuonea, kwa sababu yeye si mswahili hata kidogo, anaonekana ni mtu ambaye anajielewa, akiendelea kufanya mambo yake taratibu taratibu na kuhakikisha kabisa mziki wake unafika too far. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na situation hii hapa ya TanashaDonna Oketch, Zuchu na DiamondPlatnumz? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.